Nikukaribishe kibandani ya Uhondo TV leo hii tukitazama vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo tumeweza kuandika kwenye magazeti haya leo Jumanne tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021. Karibu sana, hii ni Uhondo TV. Majina yangu ninayekuletea vichwa hivi vya habari na kuvitazama pamoja na kuvisoma hapa naitwa Emmanuel Charles, ambaye amesimama kwenye kamera na kuhakikisha kwamba magazeti haya yanaonekana kwa uzuri kabisa ninapokusomea hapa anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu tuwe sote, karibu tazame haya ambayo yameandikwa, na hii ni kibandani ya Uhondo TV leo Jumanne. Moja kwa moja ninalo gazeti la Mwananchi lenye habari kubwa limeandika siri miradi ya NSSF ni majengo yaliyoteketeza mabilioni yamebaki magofu. Bosi NSSF afunguka kila kitu, wafanyakazi waibuka, vipaumbele 7 vya kimkakati kilimo, waziri asema utekelezaji wake umezingatia maagizo ya Rais Samia na maelekezo ya CCM. Habari katika ukurasa wa 2 na 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Maiti yafukuliwa yakatwa kichwa, yanyofolewa viungo. Habari katika ukurasa wa 6. Moja kati ya habari ambazo ni za kutatanisha kwelikweli ambayo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi, utaikuta katika ukurasa wa 6. Bunge kazini, wabunge wanusa harufu ya upendeleo ajira mpya za walimu wauguzi. Habari ndani ya gazeti hili la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, jinsi ukoo ulivyokataa wosia wa Dr. Mengi. Ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika taarifa hiyo, mashambulizi ambayo kutikisa. Habari katika ukurasa wa 5. Ujio wa Dangote nchini warejesha matumaini. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Nigeukie gazeti la Raia Mwema, muungwana ni vitendo. Habari kubwa limeandika BAWACHA ipasua Chadema, urupu Lowassa kula sambaratika. Habari utaikuta katika ukurasa wa 4. Sabaya noma upigaji wake huu hapa, ukurasa wa 2 taarifa hii utaikuta. Dangote arejesha majeshi. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Raia Mwema, muungwana ni vitendo. Habari nyingine imeandikwa Ndugai aonya bunge wa Imbangojera. Habari katika ukurasa wa 3. CAG aibua madudu ya kutisha Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Na habari ya michezo hapa imeandikwa Tanzania timu 4 michuano ijayo kafu. Habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Raia Mwema, muungwana ni vitendo, limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, ndo kauli mbiu yake. Lenyewe hapa habari kubwa limeandika dili visa feki, yadaiwa kuna mtandao hatari Dar es Salaam, ni wa shughuli ni wakugushi vibali vya wageni kuishi nchini, orodha ya wahusika sasa kuwekwa hadharani, Majaliwa akosha wanahabari, mamia ya wananchi waachwa njia panda, utapeli wa ardhi, hotuba ya waziri wa wizara ya ujenzi na uchukuzi. Habari utakuta katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti la Jamhuri imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Deodatus Balile mwenyekiti mpya wa TEF. Habari ya michezo hapa imeandikwa, utakuta katika ukurasa wa 24, Simba na ubora wao, Chiefs na ushindi wao. Habari ndani ya gazeti la Jamhuri limeweza kuandika undani wa taarifa hizo kama ambavyo nimeweza kupitishia. Sasa ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika matumaini mapya, Rais Samia aagiza kiwanda cha Dangote kazi iendelewe. Rais Samia aagiza kiwanda cha Dangote kazi iendelee, mwenyewe ahidi makubwa. Habari katika ukurasa wa 2 la gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. RC asimulia Rais Samia alivyomkosesha usingizi, tembo 200 waingia mtaani. Habari katika ukurasa wa 2 la gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri Mkuu asisitiza utafiti ubunifu, WFP yaipatia TASAF bilioni 1.6. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwinyi asema hapa ndipo jina Mzee Ruksa lilipoanzia, wapi huko? Habari katika ukurasa wa 4 utaikuta imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na inaonyesha picha ya Mzee Mwinyi hapa, rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilimo yatoa vipaumbele 7 kuleta mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Jumanne tarehe 25 mwezi wa 5 2021. Taarifa hiyo utakuta kwa uzuri kabisa. Habari ya michezo imeandikwa Simba pania kuishushia hasira Dodoma Jiji FA Cup. Habari katika ukurasa wa 23 na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa nukta hiyo tutazame magazeti ambayo yameandika vichwa vya habari vya michezo pamoja na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeandika njooni muhesabu, wamepangua kifungo FIFA, sasa wana jambo lao. Babra utamu unakuja, eti Kan mkubwa kuliko wao. Azam FC ya komaa na Dube. Habari katika ukurasa wa pili utakuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani leo Jumanne, kombe la Azam Sports Federation Cup.
Mwadui na Yanga saa 10 jioni katika dimba la Kambarage Shinyanga. Kesho ni Simba na Dodoma Jiji kombe la shirikisho hilo hilo majira saa 1 usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa. Habari nyingine ukurasa wa 17, makala hizi zimeweza kuandikwa maajabu Yanga na kanuni za TFF, ni muda wa kuteta na Mo da Ramos kapigwa chini, EPL ilivyoisha kibabe na VAR. Habari hii na gazeti la Mwanaspoti kata kia michezo na burudani imeweza kuandika taarifa hizo. Gazeti la Sport Extra leo Jumanne limeandika Nabi apata majembe ya kazi Yanga kuelekea msimu ujao. Gomez aleta mashine 4 za kafu rasmi. Tanzania kupeleka timu 4 kafu. TFF yafafanua Yanga Azam zatia neno. Mwadui na Yanga hawatoki salama. Mgalu akiingiwa kifua Simba. Metacha mtibua Mtunisia Yanga. Simba asitisha mkataba na beki Mzimbabwe. Habari hii utakuta na gazeti hili la Sport Extra leo Jumanne imeweza kuandika undani wa taarifa hizo, na kufikia hapo ndio ambavyo imefika tamati na anaweka nukta kabisa ya kutazama magazeti ya leo kwenye vichwa vyake vya habari, magazeti namna ambavyo vilikuwa vimeweza kuandikwa kwa taarifa zake. Tumetazama magazeti mbalimbali na nikiweza kuhitimisha magazeti ya michezo, lakini pia nilikuwa na magazeti mengine ambayo yameandika habari za jamii pamoja na siasa, kama magazeti Nipashe, Jamvi la Habari, Jamhuri, kumradhi, lakini Raia Mwema, Muungwana Kitendo pamoja na gazeti la Mwananchi. Na michezo nimemalizia na Sport Extra pamoja na Mwana Sport kata ya michezo pamoja na burudani. Leo Jumanne ndivyo ambavyo imefika tamati. Asante kwa wote ambao mmeweza kutazama akiba ndani ya Uhondo TV hii leo kwa kutazama vichwa vya habari vya magazeti namna ambavyo imeweza kuandikwa. Hatuna la ziada, tukutane tena hapo kesho kwa wakati mwingine. Nikumbushe tu una nafasi ya kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa mbalimbali ambazo utakuwa unakutana nazo hapa hapa Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles, ambaye amesimama na kukamata kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Tukutane tena panapo majaliwa kwa taarifa zaidi hapa hapa Uhondo TV.